Mtazamaji wa Informative TV, tayari tuko jijini Dar es Salaam kwa lengo tu la kukuletea maonesho ya vyuo vikuu vya kimataifa. Lengo hasa la maonesho haya ni kuweza kuunga mkono juhudi za serikali katika kuleta maendeleo ya taifa la Tanzania. Lengo la Global Education Link ni kuandaa rasilimali watu kwa lengo la kuweza kuleta maendeleo katika sekta mbalimbali, katika sekta za afya, sekta za uhandisi, lakini sekta za biashara. Mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Global Education Link Bwana Abdul Malik Molel aliweza kuzungumza haya wakati akizungumza na waandishi wa habari katika ufunguzi wa maonesho haya ambayo yako jijini Dar es Salaam tayari kuelekea Arusha, Kahama, kwa lengo tu la kuweza kuwasaidia Watanzania kupata kusajiliwa katika vyuo vikuu vya kimataifa.
Kazi yetu Global Education Link ni kucomplement, ni kushirikiana na serikali, ni kuisaidia serikali, ni kusaidiana na serikali kuhakikisha malengo ya serikali yanatimia, kwa sababu serikali inafanya kazi na wadau katika lile wanaloliweza wao, lile ambalo upande wao hawajaliona, basi sisi wadau wa sekta binafsi tumeliona. Kozi zote tunazozitoa ni za kimkakati. Unakuta kuna kozi zina deal na issue ya blue economy, swala la marine. Tuna bidhaa nyingi sana za bahari, lakini yawezekana hatuna nafasi ya vyuo vikuu vingi kutoa kozi za bidhaa nyingi za uchumi wa blue. Ndio tuliowaleta afya. Uwekezaji wa serikali ni kuhakikisha kila Mtanzania anapata afya ya kutosha bora, lakini maana yake unaipataje afya bora ikiwa kama rasilimali watu kwenye sekta ya afya iko chini? Vyuo vikuu vilivyokuja katika maonesho, mkakati ni huo. Utaangalia vyuo vikuu vingi kwenye kozi ya afya, lakini engineering kwenye upande wa mechatronics engineering, industrial engineer, sio swala la vyuo vikuu tu, ni kozi za kimkakati tunazozihitaji kwa maendeleo ya kiuchumi. Lakini swala la artificial intelligence, ukijaribu kuangalia, sio tu vyuo vikuu vyenye kutoa computer science, hapana. Kwa mfano Newsoft University ni chuo kikuu ambacho mwanafunzi katika miaka yake minne anayokuwa anasoma pale chuoni, mwanafunzi huyu anaanza kufanya project kwa swala la artificial intelligence, swala la cyber security, swala la any course ya nano technology, BCA, Bachelor of Computer Application, coding na all other software, ndio kazi ama ndio vyuo vikuu ambavyo tumevileta. Kwenye upande wa agriculture, vyuo vikuu tumevileta vyenye teknolojia ya kutosha kuhusiana na kilimo. Kwa hiyo kila aina ya teknoloji inayoendana na dira ya nchi yetu, kazi yetu Global Education Link ni kucomplement.
Wazazi, walezi na wanafunzi wameweza kujitokeza katika maonesho haya. Tumsikilize mzazi, ni nini hasa ameweza kukipata kutoka katika maonesho haya ambapo zaidi ya vyuo vikuu 20 vinashiriki katika maonesho haya.
Global sio mara ya kwanza kufika hapa. Miaka kama 6-7 iliyopita binti yangu wa kwanza nileta Global na aliweza kumaliza degree yake ya kwanza Global, na sasa amekwenda kwenye masomo ya masters. Kwa hiyo Global nilikuwa naijua tangu miaka 7-8 iliyopita. Na juzi tu nilipata ujumbe kwamba wana shughuli hapa Serena, ndio nikasema nisishindwe kufika na kumleta mdogo wake.
Kwa upande wa walengwa ambao ndo wanafunzi, wanazungumziaje uwepo wa maonyesho haya ambayo yameandaliwa na taasisi ya wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi Global Education Link?
Na pia ni mkazi wa hapa Dar es Salaam. Nimekuja leo katika maonyesho haya ya Global Education Link ambao yalitangazwa, na kitu ambacho nimejifunza hapa ni kwamba kupata fursa ya kusoma katika vyuo mbalimbali na kupatiwa pia career counseling kwa kukutana na wajuzi mbalimbali ambao ni wapo katika hii taasisi ya Global Education, na pia kukutana na baadhi ya representative ambao wametoka katika vyuo mbalimbali na sehemu mbalimbali duniani ikiwemo UK, ikiwemo Marekani, ikiwemo Malaysia pamoja na India, ambao wanakupatia insight na kueleza namna gani unaweza kujiunga katika vyuo hivi. Kwa hiyo ningeshauri pia kwa wanafunzi wengine ambao wanahitaji kupata msaada na namna ya kujiunga katika vyuo mbalimbali duniani, waweza kuja Global Link na kupata msaada kutoka kwao ili kuweza kufahamu waenda kusoma vyuo gani na kupata msaada fika kuweza kupata uamuzi katika masuala yao ya elimu.
Mtazamaji, ni fursa kwako kuweza kutembelea peji zetu za Instagram Global Education Link, Informative TV, lakini pia TikTok Global Education Link, ili uweze kusajiliwa na kupata udahili papo hapo kwenda kusoma vyuo vikuu nje ya nchi katika kozi za afya, uhandisi, biashara na sanaa. Tuko na wewe, tutatoka Dar es Salaam kuelekea Kahama, Arusha pia.